Yes people, welcome back to the channel. Naitwa Navigator Chinduli. Kama unavyoweza kuona hapa niko maeneo ya Kisutu. Pale juu ni soko la Kisutu hilo kubwa. Ukienda hivi kule Mnazi Mmoja, Peacock Hotel na maeneo mengine. Leo nimekuja upande huu hapa kwa sababu tuna siku nyingi hatujapita mitaa hii hapa. Tuna siku nyingi hatujapita mitaa hii ya mjini City Center na maeneo hayo kwa Kisutu. So leo nimeamua nije tuje kuona inafananaje baada ya sisi kuzurura sana katika nchi za watu na majiji ya watu, na sisi kwetu kunaonekanaje. Basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi naitwa Navigator Chinduli. Utanipata katika Instagram as official_Chinduli, TikTok Navigator Chinduli na Facebook Musa Mpende. Yeah. Mitaa hii hapa ni mitaa ya Kisutu, makutano ya barabara hii ya Bibi Titi Muhammad na Morogoro Road. Yeah. Kwa hiyo twenzetu leo tukaone. Huku ni City Mall, miongoni mwa mall maarufu jijini Dar. Yeah. Ni miongoni mwa mall maarufu jijini Dar es Salaam. So leo ngoja tupite huko. Yep. Hicho hapo kituo cha mwendokasi DIT. Yep. Hapo DIT. Na kile kule ni chuo cha DIT iko, na hapa ndani ni DIT vile vile. Yeah, hii hapa ni Morogoro Road. Na pale ni City Mall kama nilivyokuambia. Yeah, so this is Dar es Salaam. Yeah. Yep. Na hii hapa ni BRT ambayo soon as possible nayo itafunguliwa kuelekea Gongo la Mboto. Yeah. Kuelekea Gomzi. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona. Kwa hiyo tusubiri hapa tuvuke. Yeah. Hilo mbele hapo ni jengo la DIT kama nilivyowaambia. Dar es Salaam Institute of Technology, miongoni mwa vyuo ambavyo vimetoa wataalamu wengi na vinaendelea kutoa wataalamu wengi katika kada ya uhandisi na sayansi. Wako vizuri hao. Kwa hivyo ndio hapo panaitwa DIT, na kuna kozi zingine fupi fupi zinatolewa hapo. Unaweza ukaenda ukasoma. Lakini huku pembeni ni utumishi wa umma, upande wangu wa kushoto hapo. Yep. Lakini kuna TAESA maeneo haya haya ya Bibi Titi Road. Kwa hivyo hii ni Dar es Salaam City Tour. Yeah. Na hiki hapa ni kituo cha mwendokasi CBE. Yeah, kama unavyoweza kukiona CBE ni chuo cha College of Business Education cha masuala ya biashara Tanzania. Hao ndo wanajizatiti katika mambo hayo ya biashara na uwekezaji, tunaweza tukasema labda. Yeah. Lakini hapa ndani ndo TAESA kwa wale ambao wana ndoto za kwenda kufanya kazi Majuu, basi TAESA ndo maeneo haya hapa. Unaweza ukafika TAESA ukajirejista, ukapewa utaratibu, wanafanya isha interview na mambo mengine kama hayo ya ili uweze kupata hizo fursa za kufanya kazi majuu au sehemu yoyote Tanzania. Ni jukwaa zuri sana ile la TAESA chini ya ofisi ya Waziri Mkuu. Ni jukwaa zuri sana. Mimi nawajua watu wengi sana ambao wamepata mashavu kupitia TAESA. Kwa hiyo ikiwa wewe una taaluma fulani hivi na uelewi mtaani, kajisajili TAESA pale, utafanya interview, ukipita wenyewe wanakutafutia kituo, basi mkono mtupu haulambwi. Yeah. Kwa hiyo platform ziko nyingi Bongo za kupata ajira, isipokuwa tu labda watu tu hatuna taarifa, lakini platform mojawapo kubwa ni TAESA. Yeah. Ingieni huko wanangu. Kwa hivyo leo nataka tuzunguke town. Yeah. Niambie zamani hapa kuna msikiti huu hapo. Niambie zamani kulikuwa kunaonekanaje maeneo haya? Yeah. Kama ushawahi kufanya mishemishe maeneo haya, hali ilikuwaje? Hapo ndani ndo CBE hapo. Hayo majengo unayoyaona hapo. CBE. Yeah, College of Business Education. Wanaendelea kuporomosha majengo. Yeah. Ni nacho ni miongoni mwa vyuo vitajika sana Tanzania. Wana matawi Dodoma na maeneo mengine. Hii ni Kisutu hii. Yeah. So unyama sana. Unyama sana maeneo haya hapa. Yeah. Kisutu, Dar es Salaam. Ukinyosha hivi unaelekea mitaa ya ndani ndani huko, posta ya zamani, posta mpya, ukipita ndani ndani huko na mitaa Kitumbini sijui wapi huko. Yeah. Kwa hiyo nyama sana. Umeona? Yeah, so nyama sana. Hii ni jioni tulivu ndani ya jiji la Dar es Salaam. Yeah. Tarehe 3 ya mwezi wa 9, Mungu akipenda inshallah, ndio itakuwa kumbukumbu ama kumbukizi ya siku yangu ya kuzaliwa. Tarehe 3 mwezi wa 9, wiki ijayo tu nadhani itakuwa leo tarehe ngapi tunapoposti video hii? Leo ni tarehe 26, 27, 28, 29, 30, 31. Jumatatu au Jumanne, ngoja niangalie nihakikishe. Itakuwa ni kumbukizi ya siku yangu ya kuzaliwa. Yeah. Ya tarehe 3 hiyo. Itakuwa Alhamisi ijayo. Tu kumbe bado. Itakuwa Alhamisi ijayo ya tarehe 3 mwezi wa 9 ndio kumbukumbu ama kumbukizi ya siku yangu ya kuzaliwa. So ndio hivyo. Tarehe 3 mwezi wa 9. Leo tuko zetu Kisutu, Dar es Salaam. Yeah. Maeneo fulani hivi unyama sana. Umeona? Hii nayo ni miongoni mwa BRT. Miradi ya BRT nayo itakuwa inapita hapa. Alafu unaweza ukaona mwenyewe landscaping jinsi gani kulivyokuwa kukali sasa hivi. Miti imepandwa. Hii miti ndio ile ile kuanzia imeanzia pale kwenye kona makutano ya Ali Hassan Mwinyi na Bibi Titi moja kwa moja mpaka airport. Kilomita nyingi sana zimepandwa miti. Miti zaidi ya 1000 imepandwa. Hii hapa, umeona? Moja kwa moja unaweza ukaona landscaping hiyo eh. Yeah. Kwa hiyo Ni ya kiwango cha juu sana maeneo haya hapa ya Kisutu. Yeah. Umeona afu kusafi. Yeah, na huku kuna dustbin che, usije ukaleta mambo yako ukatupa taka ovyo, wakikukamata huku umeisha. Kuna dustbin kila pahala huku. Kila pahala kuna dustbin na miti ndo kama hiyo unaiona imeanza kuota kwa kasi ya kimbunga. Yeah, Dar es Salaam is good man. Kwa hiyo kuna watu wanadhani labda Dar es Salaam ni mji fulani wa hovyo. Sio mji wa hovyo. Sema tu sometimes nyinyi wengine mmechelewa kutufollow. Yeah, ndio maana kuna vitu hamkuviona, lakini Dar es Salaam sio mji wa hovyo kabisa kabisa. Ni mji ambao unajipambanua kwa sifa hii na ile. Sifa mojawapo, of course tuna mapungufu yetu kama jiji, hakuna aliyokamilika, lakini tuna mengi mazuri. Jambo mojawapo ambalo ni pekee tu utalikuta katika East Africa ni mwendo kasi BRT system. Yeah, tuna zaidi ya kilomita 100 na zitafika zaidi ya kilomita 100 ambapo miradi yote ikikamilika, na sasa hivi tuko katika hatua za mwisho kukamilisha hiyo miradi. So unaweza ukaona Dar es Salaam itakuwa ni jiji la aina gani hapo usoni. Yeah. Hapa bwana, mbele yangu hapa jengo hilo unaloliona ni taasisi ya elimu ya watu wazima pale. Kwa mfano wewe unataka kurudia mitihani, elimu haina mwisho, si unajua tena. Unaweza ukaenda pale ukafanya hizo masala ya kulisiti na mambo mengine. Lakini kwa mbele tu hapo kuna maktaba kuu ya taifa, bodi ya maktaba ya taifa hapo mbele. Kama wewe unaandika vitabu unataka ukachukue ISBN number na mambo mengine kama hayo, basi fika maktaba kuu. Bei yake ni rahisi sana, haizidi 30,000, haizidi hapo. Kitabu kitapitiwa na utapewa hizo namba ambazo zitakuwa wewe sasa utakuwa officially unatambulika. Kwa hiyo usitoe tu vitabu kama kitini, kitabu lazima kipitie katika michakato yote. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio Dar es Salaam. Jinsi ambavyo inaonekana. Yeah, Dar es Salaam tulivu kabisa. Kwa hiyo watu wasichukulie poa watu. Sometimes sisi wengine tunakuwa tunafanya video zote ili tuonyeshe watu na maeneo mengine ambayo wanaweza wakaishi katika jiji la Dar es Salaam, kwa sababu huku ku afford wewe inawezekana usiweze. Lakini sasa leo nimeamua niwapitishe na huku ambako mara nyingi huku ni ofisi za kiserikali na ofisi za watu binafsi, mashirika ndio unazikuta huku. Makazi si sana huku maeneo ya posta. Yapo sana sana wanakaa watu kutoka Asia na Waswahili kidogo wanakaa, lakini sana ni mambo ya ofisi. Ya ndio tofauti yetu sisi labda kwamba huku mjini huku ni maofisi, benki na mambo mengine. Kariakoo pia utakuta na maduka na biashara zingine, makazi yapo sehemu zingine. Ya ndio hiyo ndo Dar es Salaam. Kwa hiyo hapa ndo maktaba ya taifa. Kama ulikuwa pajui, inapatikana Bibi Titi Road, Maktaba Road, makutano hapa ya Bibi Titi na maktaba. Ya. Kwa hiyo wewe ukifika Dar, maktaba ya taifa pale, maktaba ya taifa. Ukifika Dar, natumai video hizi zitakuwa zinakusaidia kwa namna moja au nyingine kuweza kunavigate jiji. Yeah. This is Dar es Salaam. Kwa hiyo usichoke kutazama video hizi hapa, zitakuwa na mwendelezo. Leo tumeanzia huku, lakini tutaendelea bado, tutakuwa hapa pa katikati ya jiji. Bado tutakuwa katikati ya jiji hapa hapa. Yeah. Ili tuweze kuoneshana mambo ambayo yanapatikana Dar es Salaam. Kwa hiyo usichoke. Yeah. Yeah. Hili hapa mbele hapa ni miongoni mwa majengo marefu sana ambayo yanapatikana katika jiji la Dar. Miongoni mwa majengo hayo ni hili, na lingine ambayo liko Sinza na mengine mengi, lakini na hili nalo ni miongoni mwa hayo majengo marefu katika jiji letu la Dar es Salaam. Yeah. Kwa hivyo tunaweza kuona huku hapa ni Mjini kabisa. Sasa sijajua ndio downtown ama CBD, lakini huku ndio utakutana na ofisi nyingi za kiserikali, lakini unaweza ukaona kuna pitika, na hii sasa hivi ni saa 9 hii ya saa 9 na dakika 13 jioni au alasiri, lakini unaweza ukaona bado hakuja jamu. Kwa hivyo kutokana na nini? Mpangilio, kila kitu kimewekwa katika sehemu zake ya, na ni jambo zuri sana. Hapa ni maeneo ya Maktaba Square. Ngoja tuvuke hapa. Ngoja tuvuke. Hapa ni maeneo ya Maktaba Square. Ya. Kwa hivyo unaweza ukaona na hiki kituo cha mabasi cha mwendokasi kitaitwa Posta B. Ya. Kitaitwa Posta B. Iko hapo Posta B. Ya. Maeneo haya hapa ya Maktaba Square. Kwa hivyo Posta B. Umeona hilo eh? This is Dar es Salaam. Usichukulie poa. Ya. Ile jiji bwana usichukulie poa. Na sasa hivi kampeni ambayo ipo naona inafanywa kazi hasa huku katikati ya jiji ni kuhakikisha cables zote zinafikiwa. Yeah. Na imani mpaka kufikia miaka miwili mitatu mbele tutakuwa tumemaliza swala hilo ya la kufikia cables, unajua. Ili jiji liendelee kupata sura yake. Yeah. So this is Dar es Salaam. Yeah. For you. Yeah. Umeona eh? Umeona hiyo ndo Dar hiyo. Niandikie kama ulishawahi kufika huko. Eh? Hapa ni maeneo ya Posta hapa Maktaba Square. Umeona eh? Nyama sana katika jiji. Yeah. Mita hii kwa mbele kidogo hapo ndio maeneo ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Watu ndio wanaenda kuchukua pasipoti. Mita hii na hapo mbele tu ni Azikiwe. Yeah. Na kama nilivyokuambia miti imepandwa mpaka kufikia huku kote huku. Wewe mwenyewe unaweza ukaona. Yeah. Miti imepandwa mpaka huku. Yeah. Na hii inaitwa Holiday Inn. Yeah, Holiday Inn. Kwa hiyo hivyo ndivyo maisha yalivyo. Hizi dustbin hizi hapa. Yeah. Umeona? Holiday Inn. Yeah. Hapa ngoja tukavuke kwanza huku ili tuendelee na safari. Yeah. Umeona jiji lilivyokuwa safi eh? Yeah. Na sasa hivi ndo kampeni iliyopo sasa hivi kulifanya jiji liwe safi sasa hivi. Hiyo ndo kampeni iliyopo. Yeah. Kuifanya Dar es Salaam iwe safi. Yeah. Kampeni ambayo ipo kwa ukubwa sana.
Umeona? Umeona vivuko. Na hizi taa hapa zinakwambia kabisa simama. Unasikia hapo stop. Simama. Yeah, stop. Yeah. Ukifika muda wa kuvuka inakwambia vuka. Kwa hiyo kama wewe hauoni kule mbele utasikiliza tu hapo juu inakwambia. Yeah. Hayo ndio mambo ambayo yapo.
Simama. Stop. Simama. Stop.
Kwa hiyo taa zinakuwa
Go.
unasikia hiyo go go. Yeah, go. Vuka. Yeah. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yanavyokuwa ndani ya jiji. Hapa mbele ni kituo cha Posta A au mitaa hii wengi mnaijua kama vile Azikiwe. Hapa ndio posta yenyewe. Sasa ukituma vifurushi na mambo gani, posta ya mjini yenyewe ndio hii hapa. Ya zile barua za AdSense tushatimba sana pa kufuatilia barua za AdSense mitaa hii hapa ya posta. Ya kono ni sehemu ambayo ni maarufu sana. Ya la muhimu ni kwamba soon tu mwendokasi utaanza. Ya, na barabara hizi zote zitakuwa zina mwendokasi. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo kutakuwa nyama sana. Ya, miezi michache tu kutokea sasa. Ya. Ya. Lakini sijajua na huku kama watatuwekea car free zone, sijajua kwa baadhi ya siku, ili vijana tuwe tunakuja huku kutembea tembea, kushangaa, kupiga picha na mambo mengine kama hayo. Sijajua kama watafanya, lakini ni maeneo fulani vitulivu sana ya kubarizi, kupiga picha. Ya hayo. Ngoja tuone itakavyokuwa. Hizi unazoweza kuona hapa si kama ni nini tunaita, si kama ni parking hapana, lakini ni sehemu ya mwendokasi, na baadaye mwendokasi ukianza hao watu watatoka. Kwa sasa hivi tu ni pasikae useless, pasikae bila matumizi. Kwa hiyo halmashauri inawezekana ikabuni huu mradi wa muda, mwendokasi zikianza wote wanaondoka. Ya, kwa hivyo ndivyo mambo ambavyo yanaendelea. Hapa ni maeneo ya TPDC ya na mitaa mingine kama hiyo ya Posta A ya kitambo sana. Huku ndo mitaa ambayo ya Askari Monument ya jiji litachukua sura nyingine sana baada ya mwendokasi kuanza kutumika, nakwambia, trust me. Itakuwa na sura mpya kabisa kabisa mwendokasi ukianza upande huu kwa barabara hii ya Gongo la Mboto kuja huku mjini. Yeah. Sababu kutakuwa na amendment kubwa sana itafanyika, kitu ambacho kitapelekea kulifanya to beautify this city, yeah, and the CBD at all, at large. Yeah. Alright. This is Posta mjini kati.
Ha? Eh? Eh. Kama kawaida. Yeah, so hapa taa hazijaruhusu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia taa zinakuwa zinakuongelesha kama stop ama vuka, zinakuambia. Yeah. Kwa hiyo ndo mambo yalivyo ndani ya jiji.
Tanzania ndio nchi pekee ambayo kwenye zebra na
Umeona? Yeah. Kwa hiyo hizi zote unazoona si kama ni parking, kama nilivyokuambia, mwendokasi ukianza watu wote hao watatafuta kwa kwenda. Yeah, na ni swala la muda mfupi tu kutoka ya mwezi huu. Yeah, kwa hiyo this is how it looks like. Yeah. Maisha ndani ya jiji la Dar es Salaam. To be honest, East and or West home is the best. Na hiyo ni jambo ambalo watu wote wanatakiwa wafahamu kwamba si kama tupo sehemu mbaya. Dar es Salaam ni sehemu miongoni mwa jiji ambalo kubwa na liko diverse, liko limegawanywa. Yani kila kitu kipo sehemu fulani, havijarundikana sehemu moja, na hii ni kwa lengo moja tu, kuifanya liwe linafikika. Asante. Kulifanya linafikika kiurahisi. So hapa ni Askari Monument. Ni miongoni mwa nembo ya jiji ya pale, ni miongoni mwa nembo ya jiji, unaweza ukaona. Ya, so na hivi ndivyo panavyoonekana. Ya, kwa hivyo this is how it looks like. Niambie hapo chini umekumbuka nini katika jiji la Dar tangu tulipoanza mpaka kufikia hapa, ikiwa sasa hivi ni miezi kadhaa tangu tutoke kwenye mihangaiko katika nchi za watu. Ya, niandikie hapo. Mimi sina la ziada, naitwa Navigator Chinduli. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare na kunifuata katika Instagram yangu official_Chinduli, TikTok Navigator Chinduli. Ya, ili tuweze kuwa pamoja zaidi. Yep.